Tunainua kilimo chetu kwa kufanya haki. Leo hii mtu akijua thamani ya pesa anayoipata kupitia hela anayopata kutoka kwenye nini, minada ya korosho, minada ya ufuta, minada ya mbaazi, hata jamii zenu zinakuja kufanikiwa, kwa sababu hiyo pesa ataenda kumsomesha mtoto wake, hiyo pesa ataenda kujenga nyumba nzuri, hiyo pesa ataenda kujisaidia katika afya. Na nyinyi sasa hivi kwenu wengine mnaonekana ndio mabosi, mmepata hivi nafasi vidogo, mnaonekana ni mabosi. Maana yake nini? Ukimsaidia yule ataacha nawe kukuomba hela. Kesho na kesho kutwa na wewe unaendelea kujenga uchumi wako, ila mwisho wa siku umetumia hizi nafasi kujinufaisha wenyewe. Mimi kiukweli napingana sana na nyinyi, na nitakuwa mstari wa mbele kuwapeleka mahakamani na TAKUKURU. Mtanisamehe sana, kwa sababu sitakuwa tayari kuhakikisha kwamba kuna migogoro inaongezeka ambayo sio ya lazima. Jamani, hawa ambao wamepata nafasi, hiki kitu mlichofanya leo ni kizuri sana, mimi natamani sana kiwepo mara kwa mara. Kabla kwenda kwenye msimu wa ufuta, muwe mnawapa semina na kuwakumbusha. Ifika kipindi kuna mtu nilishauriana naye nikamwambia, hivi hawa watu wanashindwa kuweka dhamana wanaopata nafasi hizi za uongozi, weke dhamana hata viwanja vyao, nyumba zao, ili mtu akifanya vibaya kule anafanya replacement kwenye nyumba yake, ili anajua uchungu kwamba naenda kutenda haki, sio kwenda kudhulumu. Kesho na kesho kutwa nikiharibu, kuna nyumba yangu inachukuliwa. Mkifanya vibaya, sheria itawashughulikia. Sio mnanielewa? Yaani hata mimi nimekuja hapa katibu tawala kwa maana ya kusema maneno ya serikali. Maana yangu ni kwamba mkifanya vibaya, sheria itachukua mkondo wake. Jamani, tunataka Liwale iendelee. Lakini kama sio, sheria zipo. Tutaenda, tunataka kuboresha sheria zetu leo na kesho. Sio tu kumtafutia sehemu za kurudisha madeni, tunataka mfungwe. Ili hiyo fundisho kwa wengine. Tutafanya sheria hizi maboresho. Hawa watu wanaotumia pesa za watu vibaya wafungwe, ili tupunguzane matatizo. Mombe mchango mkubwa sana, tegemeeni kusaidiwa sana na serikali yetu. Serikali ya awamu ya sita iko tayari kusaidia wakulima katika kujikwamua, lakini pia hata serikali yetu hapa wilaya ya Liwale ikiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko tayari kusaidiana na nyinyi na tuko tayari kupambana na nyinyi. Kwa hiyo mtachagua kusaidiana ama kupambana.